Wanyama mtaniwia radhi. Juzi hapa nimeona, juzi hapa na nimeipost kwenye Facebook, ni taarifa ya Radio 1 Stereo inasema wakazi 5,000 wa kata ya Chibe wako hatarini kupata magonjwa ya mlipuko kwa sababu ya kunywa maji yasiyokuwa safi na salama, maji ambayo wanachangia na wanyama wakali ikiwemo fisi na mbwa mwitu. Naomba nirudie
Naam.
hapo, na Sharifani alipoingia hamkuwa na mimi.
Tuko na wewe.
Naomba nirudie, wakazi 5,000 wa kata ya Chibe, Chibe si hapa tu, wako hatarini kupata magonjwa ya mlipuko kwa sababu ya kukosa maji safi na salama, na wanatumia maji hayo ikiwemo wanyama wakali, mbwa mwitu na fisi.
Ndio.
Chibe ni kata ndani ya manispaa.
Ndio.
Wananchi wakiwa kwenye hali mbaya kwa kiwango hicho, maji safi na salama. Kama manispaa hali iko hivyo, huko vijijini kwenye halmashauri hizo sasa za wilaya kuna hali gani? Kwa hiyo unapobeba dhamana ya nchi, simuelewa kama hivyo Omar anawafikiria nyumbu kuvunja miguu, una mzigo mkubwa sana. Ndio maana Omar tunaambiwa hivi, innakum satahrusuna ala al-imara, mtaupupia uongozi, mtakesha mkiutafuta uongozi, wa innaha la hasratun wa nadama, lakini uongozi ni majuto na hasara siku ya Kiyama.
Naam. Allah.
Omar anawaza nyumbu akivunja mguu, nyumbu akivunja mguu ataulizwa, iweje binadamu ambao wewe unawasimamia halafu ndio wanakufa kwa kipindupindu na magonjwa ya kuhara kwa sababu ya kukosa maji safi na salama?
Allahu Akbar.
Uulizwe siku ya Kiyama. Maana ndio hivyo, nchi kubwa hii, ukienda mpaka Ngara kule ni Tanzania, matatizo ya Ngara yako juu ya kiongozi, uulizwe,
Allahu Akbar.
ni majuto. Siku moja anamalizia Sheikh,
Ndio.
ilikuwa siku ya Ijumaa na sunna sawa, hata wale watu wanaopinga bidaa na wao wanaifanya bidaa hiyo. Sunna, khatibu kiongozi anakuwa ndio khatibu, kiongozi ndio khatibu. Sisi ukishajiona shekhe tena mambo ya kuhutubu waachie maustadhi, si ndivyo hivyo? Lakini mtume ndio alikuwa khatibu na maamiri mu'minina ndio walikuwa wanahutubu. Sisi ukishakuwa tu shekhe tena hutuba, basi itakuwa hutuba sio hadhi yako bwana. Shekhe unasimama baadaye, ni bidaa la kwanza. Lakini bidaa ya pili pia ni ile khatibu mwingine imamu mwingine, sijui sawa?
Naam.
Khatibu anahutubu mwingine na imamu anayesalisha sala ya Ijumaa mwingine, na yenyewe ni bidaa pia. Katika hii hata wale wanaopinga bidaa na wao wanaifanya, sijui sawa?
Naam.
Umar ibn Khattabi siku ya Ijumaa amechelewa hutuba. Watu wanajua hutuba inaanza saa 7:15, mshale kwenye 20, macho yakawa milangoni, hata dalili. Mpaka inafika na nusu watu wanaanza kutazama sasa, kama ikitokea hajaja khatibu itabidi tupige adhuhuri, imam nani? Wakiwa katika hali hiyo, anatokea ghafla Amirul Mu'minina Umar bin Khattab anapanda kwenye mimbar. Halafu baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume anasema, la'allakum tatasaalun, bila shaka mtakuwa mnaulizana kitu gani kilichonichelewesha kuhutubu Ijumaa ya leo, sio kawaida. Wallazi ba'atha Muhammadan bilhaqi, na apa kwa Mwenyezi Mungu aliyemtuma mtume wetu Muhammad kwa dini ya haki, si ndio bwana? La amliku siwa qamisan wahida, mimi Omar kama kiongozi wenu katika maisha yangu similiki isipokuwa kanzu moja, na kanzu hii ghasaltuhu wa nashartuhu wantadhartu hatta yajifu.
Moja. Allah.
Leo bahati mbaya niliifua, na nikiifua sitoki. Baada ya kuifua nikawa nasubiria ikauke, na hali ya mawingu leo sio nzuri, kwa hiyo nimechelewa kwa sababu ya kuisubiria kanzu yangu ifanyeje. Nimechelewa hutuba kwa sababu na kanzu moja kauka nikuvae, begi msumari, si ndio Waswahili wanasema hivyo? Ikikaa kwenye begi iko kwenye msumari, asubuhi unaivaa. Kiongozi mkubwa kama huyu wa dola ya Kiislamu hana ila kanzu.
Isipokuwa kanzu moja tu, kule kuisubiria ikauke ndiko kuliko mchelewesha. Tafsiri yake nini? Hawa walikuwa ni viongozi waliojitoa kwa ajili ya Waislamu, waliojitoa kwa ajili ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawakutaka maslahi ya dunia. Shida tulionayo sisi, unaona wakati mwingine unasononeka. Yuko ndugu yetu mmoja hapa juzi kati, Sheikh Zaidi anajua, kuna msiba ulitokea, tukatafuta mchumba siku ile ile, sio mimi na yeye. Tulikuwa tunamtafutia mtu. Tulipomuona tukasema huyu anamfaa fulani. Wewe kwa kweli. Sheikh Zaidi akakomalia kweli kweli. Mie nikaanza sasa kupita, tukafanikiwa mpaka kupata namba yake ya simu.
Naam.
Umeelewa bwana? Tukapata namba ya simu, nikamkabidhi mhusika.
Naam.
Mhusika akaonyesha kudelay, yani kama vile hajali hajali. Akatokea mwingine tena akasema kama yeye hana mpango basi mimi. Si sawa?
Ndio.
Yule bwana tulivyoongea naye akaniambia hapana. Yule mwanamke maswali niliyoulizwa, una kazi gani? Akasema mimi mahali mtu nafundisha imamu wa msikitini. Kuna kazi nyingine? Hapana sina. Basi unajua mimi bwana kwa kweli kuolewa na mtu mgeni simjui. Akaona hii sio sababu. Kwa sababu halikuulizwa ukoo wako wewe wa wapi, uliulizwa unafanya kazi gani. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba huyu mama hakuwa anataka ustadhi, hakuwa anataka imamu, mtu asiyekuwa na kazi nyingine, kwa sababu inajulikana ukitaka kuishi maisha magumu sana, ni maisha magumu kwa kweli, ni maisha magumu tunayoishi. Mimi niliwahi kwenda nataka kupanga nyumba.
Naam.
Nikaenda sasa bwana, yule alikuwa na hama, akaniambia wewe njoo, mimi nikihama nitakupeleka kwa mama mwenye nyumba. Nikaenda, nilipotoka akaniambia bwana tayari kuna wapangaji wengine. Yule bwana akaniambia hamna, mama alijua ustazi, mtasumbuana kulipa kodi. Mtasumbuana kulipa kodi ya nyumba. Si ndivyo shehe?
Ndio.
Wewe unaenda kukopa wapi kwa dhamana ya ustazi? Mimi imamu wa msikiti, benki gani? Si sio ya kucheka, lakini sisi tunaangalia ile hali ilivyo. Hupewi wala watu hawajali sana hicho cheo cha ustadhi. Yuko mtu hata kwangu mimi aliwahi kusema, yanaumiza, sitaki kuzungumzia maisha binafsi, lakini wanajua kama ukiolewa na ustadhi inawezekana wewe kama una kibarua kako ndio utakuwa baba, ndio utakuwa mama. Hatueleweki maisha yetu. Hata nilimuuliza yule mzaidi siku moja, kwa nini maustadhi na maimamu hawataki watoto wao wawe maustadhi? Kila ustadhi anang'ang'ania mtoto wake asome mpaka chuo kikuu. Mbona haumfanyii mpango kwenda Al-Azhar? Ulimfanya ka utafiti kadogo haka. Eti bwana yeye shehe kapata mke na kazaa watoto, lakini mtoto wake anamhangaikia nafasi asome mpaka chuo kikuu, awe mhasibu, awe rubani wa ndege. Mbona huhangaiki mwanao awe na yeye imamu kama wewe? Sisi baba yetu alikuwa mfanya biashara pale sokoni, biashara ndogo ndogo, lakini siku zote alikuwa anatamani tuwe wafanya biashara. Bibi yetu alikuwa anapenda kilimo, wanangu, kilimo, jembe. Yeye alikuwa haoni kama jembe kwa sababu alikuwa mkulima. Mbona shehe hamwambii mtoto wake mwanangu shehe? Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.